Mito, kuna bahari, lazima ushinde. Utapita kwenye majaribu, utapita kwenye vipimo, utapita kwenye vigezo vya kila namna, unatakiwa ushinde. Haleluya! Lakini Yoshua hakuogopa, alisimama. Na wewe leo usimame.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria. Unaposimama kumtumikia Mungu, angalia sheria inasemaje. Sio kumtumikia Mungu na uongo, sio kumtumikia Mungu na uzinzi, sio kumtumikia Mungu na ulevi, sio kumtumikia Mungu na wizi kidogo na ujambazi. Mnatembea yani mna maneno ya kufichaficha. Haleluya! Acheni hiyo tabia. Mungu anataka kumtumikia katika roho na kweli. Hakuna kujificha kwa Mungu. Utamficha mwanadamu, mwanadamu atakuja kusimama kwenye kiti cha hukumu kama wewe, lakini Mungu utamficha. Unaenda kuzini guest, Mungu anakutazama. Unaenda kuiba, Mungu anakuona. Unaenda kilabuni, unatoka hapo unaenda mahali mbali, anakuona huko huko kwenye baa, anakuona. Anakuona, anaona tabia yako, anaona usemi wako. Tengeneza mwenendo wako. Haleluya. Malizia.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto.
Usiache kumwabudu Mungu wako siku zote. Usiache kumwabudu Mungu wako. Usiache kwenda mbele za Mungu siku zote unapotembea. Haleluya. Mwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Sio yani unamwabudu, ukimwona mchungaji unakuwa mtakatifu. Mkipishana na mchungaji au mzee wa kanisa unaendelea na mambo yako. Wewe kama umeamua kwenda na dunia, fanya sawasawa na matendo yako. Kama umeamua kujitakasa, jitakase katika roho na kweli. Mchungaji atakuja kusimama kwenye kiti cha hukumu kama wewe. Atakuja kutoa hesabu. Na wewe utakuja kusimama, utadaiwa, utaulizwa ulifanya nini. Haleluya. Fanya sawasawa mapenzi ya Mungu.
Upate kufanikiwa sana kila uendako.
Yoshua akawa anabarikiwa, akaambiwa unakoenda kule, kwa sababu Joshua alikuwa na msimamo wa kumwabudu Mungu, alikuwa na sheria ya Mungu, akawa anabarikiwa. Akaambiwa kule utakapoenda, kule utakapoingia, upate kufanikiwa, upate kubarikiwa. Na wewe siku ya leo uliyemkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi, umeacha usingizi, umeacha kulala, huko unakesha hapo unasubiria yale masaa yafike, upokee mwaka. Na wewe mwaka huu upate kuinuliwa kihuduma, upate kuinuliwa kimaombi, upate kuinuliwa kuimbaji, upate kuinuliwa katika kazi ya Mungu, utembee sawasawa na mpango wa Mungu.
Amina.
Umemaliza?
Bado. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Haleluya. Siku zote neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Unapolala uwe na neno, tembea na neno, kesha na neno, omba na neno, uwe na neno. Maombi bila neno hayaendi. Haleluya. Huwezi kuwa mwombaji hujui neno. Huwezi kuwa mhubiri hujui neno. Huwezi kuwa mwalimu hujui neno. Neno lisitoke kinywani mwako. Tembea na neno la Mungu usiku na mchana. Kesha na neno la Mungu. Abudu na neno la Mungu. Uimbaji wako uwe na neno. Unapoimba uwe na neno. Hata kama unataka kuanza ibada, lazima uwe na neno. Unalisoma kwanza neno, ndipo unaanza kuingia kwenye nyimbo. Au unaanzaga tu ukitaka kuimba unaanza bila kusoma neno. Kawaida huwa lazima usome neno. Neno liwaongoze, ndio mnaanza kwenye uimbaji. Haleluya. Kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako. Umemaliza?
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Bali utafakari neno lake mchana na usiku. Haleluya. Utembee na neno lake. Hata kama akija adui, uwe na neno, asikutoe kwenye neno. Akija adui, siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Sasa hivi maneno yamejaa, akija ukiwa na neno. Haleluya. Hata akikwambia ninaponya kwa hivi, wewe uwe na neno. Haleluya. Yesu aliponya kwa neno. Alitembea na neno. Alipotoka mlimani alijaribiwa.
Haleluya. Na wewe uwe na neno la Mungu, tembea na neno la Mungu, ukeshe na neno la Mungu, abudu na neno la Mungu. Umemaliza eh?
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Upate kuangalia kutenda, upate kutembea katika mwenendo wa Mungu, upate kutembea kwenye njia ya utakatifu, upate kutembea kwenye mpango wa Mungu, usiache. Umemaliza?
Maana ndipo utakapofanikisha
Maana ndipo
njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
utakapofanikisha njia yako, alafu utastawi. Haleluya. Haleluya. Ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapoenea, uhubiri wako utaenea, uombaji wako utaenea, kila mahali utakapopita utajulikana ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Ndipo utakapofanikisha njia yako na utastawi. Kustawi ni mtu atakayejieneza, utaenea. Haleluya. Ukiingia na mambo yako hutaenea. Haleluya. Wala utajulikana, utumishi wako hautajulikana. Lakini ukiingia na unyenyekevu mwaka huu 2023 lazima utaenea. Huduma yako itasikika, yani itasikika mbali, uimbaji wako utasikika mbali, uhubiri wako utasikika mbali, walimu wako, uombaji wako utajulikana. Hata ukijificha wewe utembee, ukipita atasema huyu ni mtumishi wa Mungu, amepita, huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Nini itakutambulisha? Hata ukisema ujifiche. Hebu tuende haraka, soma Yoshua pale, Yoshua 5:13-15. Tukaomba. Fanya haraka. Twende haraka. Yoshua 5:13-15. Msomaji wa haraka.
Yoshua 5:13-15 nasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko.
Soma vizuri.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Ikawa hapo Yoshua alipokaribia katika mji wa Yeriko,
akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama
akainua macho yake akaangalia, akatazama mtu mme
kumkaribia mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
kumkaribia mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Yoshua akamwendea na kumwambia,
Yoshua akamwendea yule mtu akamkaribia,
je, wewe u upande wetu
akamuuliza, je, wewe ni upande wetu?
au?
Badala kukuua wenyewe watalipa deni. Haleluya. Maana ni ahadi. Mungu akishasema, Mungu anawapenda watu wake. Ndio maana tunasimama kumtumikia kwa ujasiri. Ndio maana tunailikiri jina lake ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yoshua alijitoa akasimama, lakini Yoshua leo ni wewe. Mungu anakuangalia wewe mtu wa hapa. Mungu anakutazama, anataka washindie vita ndugu zako, anataka washindie watoto wako, anataka washindie ukoo wako. Wewe ni limbuko la ukoo. Mungu amekuchagua, amekutoa ili utakaposimama ndugu zako wajue kweli ya Mungu, ndugu zako akili ya kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu, wajue siri ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Ndio maana watu wanajitoa usiku na mchana. Unajua watu wameacha usingizi, wanakuja kukesha. Hawajaja kukesha kwa hasara au kujionyesha, wanatafuta utakatifu wa kweli. Kipindi tulicho nacho sio cha mchezo. Dunia imejawa na anasa. Yoshua akaambiwa, toa viatu vyako, vua viatu vyako, mahala hapo usimamapo ni patakatifu. Na wewe umeingia hemani mwa Bwana, ni mahala patakatifu, ni mahala pa kujitakasa. Tunahitaji kuvuka mwaka huu kwa kishindo. Tunahitaji kuvuka kuingia kwa kishindo ili tumshinde adui, ili tumshinde shetani. Maana shetani anakusudia mabaya. Lazima tupindue Kwani umevua nguo? Watakapoona kichaa umevua nguo? Au umeingia ukiwa mchafu? Umeishiwa nini? Wakikwambia kichaa, wakupime kwenye ukichaa haupo. Umechanganyikiwa, wakuone hujachanganyikiwa. Wakikufuata nyumbani kwako, wakuone tena uko vizuri kuliko wao. Haleluya. Simamia imani ya kweli. Hata wakikudharau, simamia imani ya kweli. Hata kama utatengwa, tengwa kwa ajili ya Bwana. Usitengwe kwa ajili ya mambo ya dunia. Usitengwe kwa ajili ya anasa. Usitengwe kwa ajili ya dhambi. Tengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Ndio maana amekusimamisha. Wengi wako njiani mlioanza nao wokovu, wengine pengine hapa hawapo, wameitwa na Mungu. Kwani walikuwa wabaya kuliko wewe? Au walikuwa wakoje? Au wewe ni mzuri kuliko wale walioitwa? Si mtumishi amesema askofu nani alikuwa ziko leo askofu. Askofu ameenda, ilibaki masaa machache, Mungu akampenda. Wewe umempa nini Mungu cha thamani mpaka amekuacha sasa hivi? Upo. Unatakiwa kumtolea ibada ya kweli. Yoshua akapomoka, na sisi siku ya leo, usiku huu lazima tupomoke, tumwambie Bwana tutie nguvu, Bwana tuwezeshe, Bwana tushindie, tuweze kuirithi nchi ya ahadi. Haleluya! Simama. Najua kabisa Bwana anaweza. Najua kwa kabisa anaweza. Vita ulivyo navyo anaviweza. Mitego uliyotegewa anaweza kutegua. Anaweza kuwashusha maadui waliosimama mbele yako, anaweza kuwaondoa. Amesema hapana atakayesimama mbele yako. Haleluya. Au Biblia yangu imeandika tofauti ya kwako, haijaandika hivyo? Kama imeandika ukisimama kikweli kweli kumtumikia Mungu, hakuna adui atakayekatiza mbele yako. Hata kama akija anapigwa shoti, akija usiku anakutana na radi, akija mchana anakutana na wingu la moto. Haleluya! Huyu tunayemwabudu ni moto. Huyu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, halinganishi. Huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana aliyeshinda vita. Wako wafalme wengi, lakini si kama Yesu. Yeye ni mfalme peke yake aliyeshinda vita, aliyeshinda dunia. Siku ya tatu akafufuka, akawanyang'anya ufunguo wa mamlaka. Ukijua hiyo utamwabudu Mungu. Utaona hata hapa ninapomwabudu hapatoshi. Ukitaka kumshukuru, unamshukuru kwa machozi, unamshukuru unaona haitoshi, unaanza kujivuta na tumbo, unaona haitoshi, unainuka, unaona haitoshi. Yaani unamshukuru Mungu patakucha, patachoea, pataendelea. Haleluya, hutamaliza. Nini? Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa amani, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa huruma. Anatupenda, anatuwazia mema, ametuchagua. Ndio maana tuko hata. Wewe umechaguliwa, haujaja kwa hasara, umechaguliwa, ndio maana uko hapa. Kama usingechaguliwa usingeingia hapa. Haujaja kwa hasara, umechaguliwa. Tuabudishe. Tunahitaji kumwomba Mungu. Hebu mwambie Mungu, niko mbele zako Bwana, kama ulivyomwambia mtumwa wako Yoshua, mahala hapa ni patakatifu, vua viatu vyako, niko mbele zako, ninashuka. Naomba univike utukufu, naomba uniwezeshe, naomba uniongoze, niweze kutenda sawasawa na mapenzi yako, niwe na neno lako la kweli siku zote za maisha yako, ni maisha yangu, nitembee na uwepo wako, nitembee na kusudi lako, nitembee na neno lako Bwana, nisitoke kwenye sheria yako, nisitoke kwenye njia yako Bwana, nikukiri siku zote. Watakuwa wanasaini mkataba, utashangaa jina lako la kwanza, wanainuliwa, wewe utakuwa wa kwanza, tena utaingia kwa matumaini makubwa. Asante Mungu. Hebu mwambie kwa kumaanisha Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Unawaona watoto wako Bwana, tuko mbele zako mchana huu, siku ya leo, usiku huu Bwana. Tazama, ni Jumamosi ya mwisho, tunafanya mkesha wa mwisho Bwana, kupokea mwaka 2020.
Mfalme, ukamwezeshe maana na sanduku la agano Baba. Bila wewe Baba hataweza, ila kwa neema yako Baba atakukaribia, wanakuinamia Baba, wanashuka mbele zako, wanashuka. Shuka Baba, shuka, shusha nguvu yako, shusha uwezo wako, shusha utukufu wako, shusha mamlaka yako, shusha Baba, Baba, shuka shuka Roho, shuka Roho. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Shuka Baba.
Tukakuona wewe tu Mungu wetu, tukakuona wewe Bwana Mungu. Asante Yesu, asante Mungu usiyeshindwa, asante Bwana Mungu, Mungu wote Mungu, katika Bwana wetu Mungu wetu, Mungu ufanya maajabu, Mungu utendaye, Mungu unatusaidia kwa kuinua, wewe Mungu unatuchukua kushinda, wewe Mungu umetushindia katika miaka ujao, ile miaka ambayo Bwana iliyopita Mungu wetu, ni miaka ambayo iliyoliwa na nzige na madumadu na parare, watoto tu Bwana. Lakini sasa Mungu unaenda kutupeleka katika mwaka ambao wa neema na kibali mbele zako. Wewe ndiye Mungu unayeweza. Tunalibariki jina lako, tunakuinua Mungu usiyeshindwa, tunakuinua Bwana unayeweza, tunakuinua Mungu unayetosha. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa aliye kama Jehova, hakuna aliye kama Bwana, hakuna aliye kama Mungu wetu, hakuna aliye kama Bwana.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mungu asante kwa kunilinda mwaka mzima, kwa kunilinda mwaka mzima.
Umeweza kutufanikisha Bwana, tumeweza kuona Bwana hata siku, kuona hata saa wetu Bwana, kuwezesha Mungu wangu, tazama
Mwambie Yesu asante. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uzima.
wewe utakuwa wewe
Ninamaliza siku hii ya mwisho nikiwa ni mzima, nikiwa na afya, nikiwa natembea, ukiwa umenipa afya, ikiwa umenipa uhai.
tazama macho yako wangapi Bwana ambao walitamani kuiona siku mpya kama hii pia Bwana, lakini walikosa nafasi hata kuiona, wamekosa hata nafasi ya kuiona.
Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu asante.
Mungu, tazama Bwana kwa tofauti sana Bwana, bariki Mungu, Bwana,
Mwambie Mungu asante. Unamaliza ukiwa na wokovu, unamaliza ukiwa umesimama vizuri, unamaliza huku Mungu akisema na wewe.
njema.
Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru.
Tazama Yesu, mtazama
Mwambie Bwana ninakushukuru.
Bwana Mungu wetu, Bwana, masumbuko Jehova, tunayang'oa kusimu.
Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mfalme asante.
Bwana Mungu wangu, kutukuza wewe tu Mungu usiyeshindwa, nakuinua wewe tu Mungu unayeweza, nakuinua wewe tu Mungu unayetenda.
Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana asante.
Hakuna sifa heshima.
Wala si kwa akili zetu, bali ni kwa uatamio wa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ikuguse hapo ulipo, ikuguse, ikutenganishe na shida na taabu za mwaka 2022. Balaa, mikosi na laana zilizokuandama zikakukosesha furaha, zikaharibu kazi yako, zikaharibu biashara yako ya kiukabila. Tamka kwa kinywa chako. Ukitamka kwa kinywa chako inakuwa, maana kazi yako kubwa ni kutamka, na unachokitamka Mungu anatekeleza kile ambacho umekitamka. Kama umekiomba utakipata, na kama umekataa Bwana anakiondoa kwenye maisha yako. Ukiri wa ulimi huleta faida kwa mwombaji. Ukiri wa ulimi huleta faida kwa mwombaji. Ninazikemea na naziamuru zitoke kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Nguvu za ukoo, za ufukara na za umaskini ambazo zimekutesa, unafanya biashara, unafanya kazi, fedha haionekani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaing'oa ndani mwako, ninaing'oa ndani mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuumwa na kichwa kila mara, ninayaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo yatoke na yahame. Magonjwa ya miguu yake, ninatangaza jina la Yesu Kristo kuingia kwenye maisha yako sasa kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji wa Yesu Kristo uingie kwenye maisha yako sasa kwa jina la Yesu. Natangaza utawala wa Yesu Kristo uingie kwenye maisha yako sasa katika jina la Yesu. Yesu anapoingia, mapepo hayana nafasi ya kukaa na Yesu. Nayaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yaliyogeukia mashariki, yaliyogeukia magharibi, yaliyogeukia kusini, yaliyogeukia kaskazini, yatoke na yaende kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wa mbinguni mwenye nguvu na uweza anatembea, anatembea na anakagua ni kitu gani kinakukosesha furaha, ni kitu gani kinakukosesha amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, hali ya kupoteza nguvu ya usafi na utakatifu kila mara, huu ni udhaifu wa kipepo na wa kishetani, na huu tunauamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo utoke na ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Utenganishwe na kila roho za mizimu za mababu, roho za mizimu za ukoo, roho za mizimu za ukabila, roho za mizimu za kurithishwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nazing'oa na kuzisambaratisha zitoke kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yesu, tawala ndani mwa watumishi wako. Tunapoenda kukusifu, tunapoenda kukuabudu, tunapoenda kukutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, pasiwepo na mgeni yoyote kwenye maisha ya awaye yote katika jengo hili, kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa uweza wako naomba Roho wako Mtakatifu akatawale, akamiliki.
Yesu kwa mwaka 2023. Twende tuendelee kumsifu Mungu. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Haleluya! Acha mchezo wa dunia, acha mambo ya dunia ni ya kitambo tu, lakini uwe hodari. Yoshua alikuwa hodari, hakuogopa vitisho vyovyote. Twende.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hao.
Ni wewe utakayewarithisha. Kuna watu wengi huko nje wanakutegemea wewe uwalete hapa. Kuna wengine hawajamjua Mungu, wengine wako mahospitalini wanahitaji kuponywa na wewe, wengine wanatembea barabarani bado wanalewa, wanahitaji kuletwa hapa waje wapokee Mungu wa kweli. Ni wewe utakayewaleta. Utawaletaje ukiwa sio mwaminifu? Utawaletaje ukiwa una mpango wa kusimama katika roho na kweli? Mungu anataka unyenyekevu, uwalete watu hapa, watakapokuona waone kweli umesimama.
Niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 6.
Soma mpaka wa 8.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Akawa na haswa Joshua,